Mimi naitwa Maida Waziri, nimekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kitabu cha dada yetu Madiha. Wanawake wengi ambao wamehudhuria katika mkutano huu kutoka katika nchi mbalimbali, majirani zetu Kenya, Uganda pamoja na Mombasa. Wamefika hapa. Kwa kweli tumeangalia hichi kitabu ambacho kinaonyesha safari ya dada yetu Madiha. Alipita katika changamoto nyingi sana, vita na mambo mbalimbali ya maisha, lakini leo ametudhihirishia kwamba wanawake tunahitaji kuwa na uvumilivu mkubwa. Kwa hiyo katika wanawake ambao wamehudhuria katika mkutano huu leo wamejifunza kwamba hakuna kukata tamaa. Maisha yanakuwa yana ups and down nyingi, lakini wanatakiwa kusimama imara. Ametuonesha uthubutu wake, ametuonesha utayari wake, ametuonyesha commitment kubwa ambayo alianguka, akanyanyuka, akaanguka, akanyanyuka. Alipata changamoto nyingi, changamoto za kivita, changamoto za kijamii, changamoto za mahusiano, lakini bado ameweza kusimama na leo amekuja hapa kutuonesha sisi Watanzania kwamba kutuhamasisha kuinua cheche zilizopo ndani yetu au dhamira zilizoko ndani yetu tuweze kuzitoa na kufanya mambo makubwa kama yeye ambapo ametushirikisha hadithi yake leo. Kila mmoja wetu ameona ni kisa cha kusisimua, kisa cha kutisha. Nachotaka kusema kwamba kwenye mafanikio kuna changamoto nyingi ambazo zitakupata, unapaswa upambane nazo, usikate tamaa, unanyanyuka pale ambapo unaanguka, unafanya mpaka unafikia katika mafanikio yako. Yeah. Kwa kweli kitabu chetu hiki kimeonyesha mambo mbalimbali ya inayohusiana na unyanyasaji wa kijinsia, yanayohusiana na usawa katika ngazi mbalimbali, na tunaona hata katika serikali yetu ya awamu ya sita kwa sasa hivi mama yetu Samia Suluhu Hassan yuko pale juu. Hiyo peke yake inaonyesha usawa, na wanawake wengi wameingia kwenye ngazi za maamuzi, kwenye ngazi za uchumi, ngazi za siasa. Tunaona mspika wetu wa bunge yuko pale. Hii inatuonyesha sasa ni jinsi gani kuna usawa. Lakini pia kwenye makongamano kama haya tunafundishana kwamba yani usawa sio maana yake kwamba kuna nguvu inapaswa kutumika kwa ajili ya kuleta usawa. Tunataka kuleta usawa kwa sababu wanawake wana uwezo wa maamuzi, wana uwezo wa kufanya kazi kama wanaume na wana uwezo mkubwa zaidi wa kufanya kitu zaidi ya kimoja. Kwa hiyo tunapozungumza usawa, tukiangalia sasa kwenye mfano wa nchi yetu kwa sasa ambaye mama yetu Samia Suluhu Hassan yuko pale, wanawake wengi wanafikiri kwamba kuweko rais mwanamke basi tayari kwa wanawake wote wanatakiwa waingie katika ngazi za maamuzi au ngazi za uongozi. Lakini kuna kitu ambacho kinaonesha, je, wewe mwanamke una uwezo? Tumesema kwamba kongamano hili leo dada yetu amefanya kazi kubwa sana ya kusapoti au kuunga mkono serikali, kwa maana tunapambana katika dunia nzima kuhakikisha kwamba wanawake wanagomboka kiuchumi, wana change mindset zao kwamba wanawake ni watu wa kuolewa, ni watu wa kupewa, wanatakiwa wasimame imara ili waweze kufanya mambo makubwa, waweze kumiliki, waweze kuwa na ngazi za maamuzi. Kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho tumejifunza leo hapa, na kila mwanamke ameondoka na hari ya kuona kwamba ana uwezo wa kufanya, ana uwezo wa kuwa kiongozi, ana uwezo wa kumiliki uchumi. Kwa hiyo imetuhamasisha sana.
If you ask me what pain, what pain? Because the moment of truth is when you accept what your fate was or is. But my destiny was right here. I chose that path to overcome adversity, the trials, the tribulations, and in the end, I stand before here today victorious. So hii idea ya kusema, oh, mimi nimetokea kwenye familia maskini, mimi nimetokea sijui sina elimu. She made it with a Form 4 education. So haijalishi uko wapi katika masomo. Condition based thinking ni kitu ambacho lazima tukitoe katika mawazo yetu. Tusiangalie conditions zetu kudetermine tutafika wapi. When you determine you want to reach somewhere, look, I went through a war and I survived. So each and every one of you, Can survive. You can thrive. Niliandika kwenye kitabu na hamna mtu ameniuliza hili swali. Nilivyoland New York in 1991 with $200 in my pocket. Guess what? Nimestaafu mwaka jana. Kuna mtu anastaafu ambaye hana hela? Eh? Sasa mnataka kujua na hela ngapi benki? Hiyo siri yangu. But I'm comfortable. Nashukuru Mungu. I'm comfortable. And hakuna kitu, there's so much. Kuna watu wana millions na bado wanaona they need more. Mimi Mwenyezi Mungu alichonijalia from 200 plus plus plus. Look, fine, ama nimeandika kwenye kitabu changu financial triumphs na nimeachieve nyingi sana. So in a span of 30 years za hii vita mpaka kufika hapa, nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mwema.
Ninapoangalia hiki kitabu nimepata nafasi ya kukisoma kwa ajili ya special review. Ni kitabu ambacho kinamfunua kila mtu ajijue yeye ni wa namna gani. Wengi huwa tunakazana kuwajua wengine halafu hatujijui sisi na ni nini kinatufanya kinatupa nguvu ya kwenda. Bahati mbaya ukiwa unapelekwa na nguvu za wengine mambo yanakuwa magumu. Nikiangalia determination, yani ile nguvu ya mimi kuamua nataka kufanya moja mbili tatu, ambayo imeonyeshwa na mwandishi wa kitabu, ni namna ambayo kila mtu anatakiwa aijue hiyo nguvu ndani kwanza. Ukishaijua ujue unaitumia namna gani, na unaitumia namna gani kwa kuleta amani zaidi, kwa kujenga dunia iliyo bora na kujenga maisha yaliyo bora. Kila siku napenda kusema issue ya self love. Penda nafsi yako, ijaze nafsi yako, ili unapotoa upendo utoe upendo unaojua kwanza. Na wakati ukitoa upendo unaojua usilalamike, kwa sababu unacho kingi. Ukiwapa wengine mna share yale mapaji ambayo mmepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa zaidi, unapokuwa na uwezo wa kujipenda peke yako, unapotoa huishiwi nguvu. Hatuwezi kunywa maji kutoka kwenye kikombe ambacho ni kikavu. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunatakiwa tutambue na tugundue kwamba maisha yetu yanaanza na sisi. Tusiangalie mwingine wa nje kwanza, lakini anza na wewe, tengeneza dunia yako nzuri, ndio utaweza kufanya mabadiliko kwenye jamii kubwa. Kitu kikubwa kilichonifundisha kwenye hiki kitabu ni kwamba hata iweje, ukiwa na determination, kile ulichokipanga kukiona lazima kitatokea, kwa sababu nguvu yako ya ndani itakufanya hata ukikutana na changamoto, hata ukipigwa mpaka ukapoteza mwelekeo, utakapoinuka, kwa sababu determination iko ndani yako ya kufanya kile unachotaka, utaendelea tu. Ndio pale tunaposema kwamba kama wewe ndio steering wa maisha yako, steering hafi mpaka sinema ikamilike, na kila mtu alibebe hilo.